Mradi huu wa uwezeshaji vijana kiuchumi ni moja ya mradi uliopangwa na kampuni ya EACOP kwa kipindi cha ujenzi na baada ya ujenzi, ikiwa ni sehemu ya uwajibikaji wa kampuni kwa jamii. Mradi huu umepangwa kuwafikia vijana 12,261 ambao miongoni mwao wanawake ni 6,130, wanaume 4,905 na makundi maalum ikiwa ni 1,226 katika mikoa ya Geita, Kagera, Tabora pamoja na Tanga. Imani yangu na imani ya serikali ni kwamba miradi kama hii inapotokea, manufaa yake sio tu uwepo wa mradi wenyewe, lakini ni mzunguko wa fedha ambao wananchi wanafaidika na miradi hiyo. Mmeambiwa hapa kuwa katika mradi huu fedha ambazo kama serikali tumeweka trilioni 1 na bilioni 125. Lakini mtaona kampuni za Kitanzania zilizoajiriwa kwenye mradi huu zaidi ya kampuni 200, na fedha ambazo zimekwisha kulipwa ni zaidi ya trilioni 1 na bilioni 500 kama na 30 hivi. Maanake ni kwamba hizi ni fedha zimezunguka kwenye mifuko ya watu, mama ntilia ameziona, mwendesha bodaboda zimemfikia, na wengine wote ambao wako kwenye mnyororo mzima wa kufanya shughuli hizo. Kwa hiyo miradi kama hii inapotokea kwenye nchi yetu, manufaa yake si tu uwepo wa mradi wenyewe, lakini ni mnyororo mzima wa upatikanaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo Watanzania wanazichangamkia. Tangu kuanza kwa mradi huu mwaka 2022 hadi sasa, jumla ya Watanzania 9,194 wamepata nafasi ya kufanya kazi za ndani ya mradi huu na hivyo kujiongezea ajira na kuongeza kipato kwa Watanzania. Nataka niwaambieni, haki ya mtu mmoja ni wajibu wa mtu mwingine, na wajibu wa mtu mmoja ni haki ya mtu mwingine. Kwa sababu hiyo, wale tunaopitiwa na mradi huu tunayo haki ya kunufaika na mradi huo, lakini tunao wajibu wa kuulinda mradi huu. Mradi huu utakapotokea na utakapokuwa unakamilika, haitatosha tu kulindwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Natamani kuwaona wananchi wenyewe tukiulinda kwa wivu mkubwa, kwa sababu utakuwa ni sehemu yetu na utakuwa na wenyewe unachangia kubadilisha maisha yetu. Nchi zetu za Afrika kama mnavyofahamu zina tatizo kubwa la ajira kwa vijana, si Tanzania peke yake. Takwimu zinaonyesha kuwa kila mwezi ama kila mwaka vijana milioni 12 barani Afrika wanamaliza na kuingia kwenye soko la ajira, lakini ni 4% peke yake ambao wanaajiriwa kwenye ajira ambazo ni rasmi. Kwa hiyo ni wajibu wa miradi kama hii kutengeneza fursa za kuwachukua vijana hawa na kuwatengenezea utaratibu wa kuweza kujiajiri wenyewe. Wale watakaopata nafasi ya kuajiriwa waajiriwe, ili na wao wapate nafasi ya kuajiri watu wengine.
Katika miradi mbalimbali inayoendelea ambayo inatekelezwa na makampuni mbalimbali, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tuna kampuni za Kitanzania 200 ambazo zinatekeleza kazi mbalimbali katika mradi wa EACOP. Zimetengwa fedha kwa ajili ya kuwapa umeme wananchi katika maeneo ambayo miradi ya umeme unaopelekwa EACOP itapita. Kwa hiyo kuna maeneo mengi wananchi ambao mko karibu na miradi hii, wakati wa kupeleka umeme kule kwenye vituo na kwenye mitambo ya EACOP, tutapeleka pia kwa wananchi katika maeneo ya jirani, na kwa sehemu itakuwa ni mchango wa kampuni hii hii ya EACOP.